Pendwa, dunia ipo katika vita, na vita hivi sio vita vinavyoendelea kule Ulaya. Vita hivi sio vita ambavyo tumevisikia kwa muda mrefu Afrika. Vita hivi vimedumu kwa takribani miaka karibu 6,000 tangu dunia imeumbwa. Ni vita kati ya wema na uovu, vita kati ya wema na uovu. Na vita hii sasa, msingi wa vita hii au nyasi au sakafu, uwanja wa vita ni taarifa. Uwanja wa vita ni taarifa. Kuna taarifa nyingi sana zinasambaa mitandao ya kijamii, taarifa nyingi sana zinasambaa kupitia watumishi wa Mungu feki, taarifa nyingi sana zinasambaa makanisani. Lakini taarifa hizi, nina habari njema kwako. Taarifa hizi nyingi ni uwanja wa vita anaotumia Ibilisi kuvuruga akili za watu, kuchanganya masikio ya watu, ili watu wapate kujawa na giza la ufahamu katika akili na waache kumtumikia Mungu. Sasa vita hii ili uweze kuijua ilianza katika bustani ya Edeni, katika sayari dunia, ambapo Mungu alileta taarifa sahihi kwa mwanadamu ya kwamba mtakula matunda yote ya bustanini isipokuwa tunda kutoka katika mti uliokuwa umepandwa katikati ya ile bustani. Lakini Eva kwa masikio ya utafiti anapohojiana na shetani, dhambi nyingi, migogoro mingi, matatizo mengi katika familia yanaanza pale mwanamke anapomwacha mwanaume na kwenda kujadili masuala ambayo alipaswa kujadili na mume wake na kujadili na watu wengine ambao sio mume wake. Baba mkwe, mama mkwe, mashosti, majirani, marafiki, mambo ambayo ulipaswa uanze kujadili na mume wako, kwa sababu chochote ambacho kitafanyika nje ya ndoa au maelekezo yote utakayopata nje ya ndoa, maelekezo yote utakayopata nje ya ndoa, yatoke kwa nani, kwa mchungaji, ni maelekezo tu. Nyie kile ambacho mmekubaliana ndicho kina nguvu. Maana ndoa ulifunga wewe na mume wako, au kufunga wewe na mume na mchungaji, sijui wewe na mume na baba mkwe na mama mkwe na nani. Kwa hiyo nataka nikutie moyo, ukiamua kuwa mwaminifu katika ndoa yako ili ipate kudumu, usitoke ukaanza kwenda kujadili masuala ambayo ulipaswa kujadiliana na mume wako, unakwenda kujadiliana na watu wengine. Masuala ambayo ulipaswa kujadiliana na mke wako, ukaenda kujadiliana na watu wengine. Sasa taarifa potoshi iliingia ulimwenguni kupitia mwanamke Eva. Na shetani katika Mwanzo 3 anamuuliza, je, ni kweli Mungu amesema hivi? Yaani shetani anatia mashaka. Kwa hiyo tu katika vita vya taarifa, wewe unaamini kile ambacho Mungu amesema, lakini shetani naye anatengeneza cha kwake kinyume na kile ambacho Mungu amesema, kama kinataka kufanana hivi. Kwa nataka nikutie moyo mpendwa, lazima ujifunze kujua original. Watu wengi wanatumia muda mwingi kujifunza feki, kusikiliza feki, habari feki, fake news, feki za shetani. Tumia muda mwingi kujifunza neno ili ujue Mungu amesema nini, ili utakaposikia Mungu wa dunia hii ametumia neno kutoa maelezo ambayo kimsingi ni kinyume na neno, itakuwa ni vyepesi kujua.